Unajua wakati mwingine si wasichana yafaa kujionea huruma. Sio tubebwe na fikra za watu na tuwe bendera kufuata upepo.
Hata usipotilia mkazo masomo yako utasurvive bila wasi, hali ya kwamba inachangia umaskini mkubwa sana kwenye jamii yetu. Zaidi ya hapo, tunakosa kuzijenga familia zetu kwenye misingi bora. Mwisho tunaambulia kuoneana wivu na kurogana tu.
Mafanikio mazuri ni bidii ya mtu na huruma ya Mungu, wala sio nduma na kuabudu miungu watu kama wanavyoamini watu wengine.
Kalume, mara nyingi tunapenda sana kuwalaumu wazazi kwa swala kama hili, wakati watoto wenyewe ndio sikio la kufa. Hivi wewe ushawahi kuagwa na mtoto wako wa kike endapo kukutana na kijamaa chake? Kama si naenda kusukwa, kuchota maji au kutafuta kuni na rafiki zake. Na hata kama akikuaga kama hivyo, wewe kama Kalume wataka kuniambia utamfuatilia ama utafata shughuli zako?
Hivi uko unajifanya pweza kujipalia mwenyewe makaa?
Eh, unajua Watete, pweza ni samaki mjinga sana kihistoria. Maana ninavyosikia mimi, yeye hujipalilia mwenyewe makaa wakati wa kuchoma.
Siku zote mgomba haupandwi chumbani.
Hivi hujui?
Na ninavyowaona ananipandia mgomba ndani kwangu na mmekazana kumwagilia maji.
Babake, hivi kwa nini mara nyingi mtoto wa kike anapokuwa na mienendo mibaya husingiziwa sisi wazazi wa kike, au wa kiume si mzazi?
Shusha presha hiyo.
Nimeweka kituo na wala sitaongea tena, ila habari ndio hiyo.
Pumbavu wewe.
Hata nifanye nini? Sikuachia silani.
Sikiliza wewe. Mwanamke anayejielewa ni yule kutafuta pesa kwa njia halali, wala sio kutumia mapenzi kwa njia ya uchumi.
Mbona umeacha makanisa huko kote, nimekuja kuhubiri msituni huku?
Kondoo wangu anakula nyasi.
Yaani huu pia ni ubaya. Huruma yangu kweli wewe unaponza. Mimi hata sijui kinachoendelea.
Wewe utaniambia nini nikuelewe wakati unalia binti yangu?